Yes. Hatupendi politicians, but sometimes let us be honest with them. Kuna wale wanaofanya kazi nzuri, tuambie wanafanya kazi nzuri. Kuna wale wamezembea, tunaambia wamezembea. But sasa if we paint all of them in one brush, tusema hawa wanasiasa hawafai. What do you mean hawafai? Nani hafai? Nani hajafanya kazi yake? Let us separate the good ones from the bad ones.
Wave Beats Music.
Hello, karibu tena katika show ya Tubonge Bila Kiki. Yani it's all about business, about relationships, about healing na reconciliation. Niliwaambia hapa is the only show in East and Central Africa enye tunakufundisha na tunakupeleka kwa mto, we are forcing you kukunywe maji cause hatutaki ugive up mapema. So hapa tunaletea watu tofauti tofauti, someone mwenye atakuencourage, akupatie hope, akwambie that you are going to do it and you are going to make it. Ni maisha. Yaani ni kuelimishana, kufundishana, kusaidiana, alafu pia tunajenga kiimani. Still tuko kaunti yetu 001, maanake Tubonge Bila Kiki na kila mahali, lakini nyumbani ni Mombasani. So napenda sana kuleta watu wetu wa huku mwanzo, tujue, watufundishe, watuelimishe. Leo tumefanikiwa sana kupata fursa nzuri sana. Tumefika ofisi, AC iko vizuri, eh? Ofisi ya mheshimiwa tunasema under 35, young and fresh. Hivyo ndio natumuitaga. Mwenza anakuambia anaitwa ANZA FRESH, MCA Old Town Mombasa. Na pia yeye anakuambia ni committee chair, committee department ya trade, yani mambo ya tourism, na tayari tuko Mombasani, anajua zaidi na ataendelea kutuelimisha zaidi. Pia ako upande wa speaker kidogo hapo hapo. So sitataka kujua zaidi, yani ama mimi sitataka kuelezea zaidi, nataka yeye mwenyewe atuelezee ye ni nani, tumjue, ni tuzidi kubonga na yeye hapa bila kiki. So mheshimiwa, karibu sana katika show yetu ya Tubonge Bila Kiki.
Asante sana. Thank you so much. Ile ilikuwa introduction ya maana sana. Let me just appreciate that. Asante sana.
Karibu sana.
Like you said, kwa majina naitwa Abdirahman Hussein, lakini watu wengi wananifahamu kama ANZA FRESH. Hiyo ndio imekuwa slogan yangu na sasa hivi imekuwa jina langu haswa na nimeikubali.
Umekubali.
Nimeikubali kabisa. Mimi ni MCA wa Old Town 001, Ward 001 in Mombasa.
Yes.
The hub of heritage and tourism and culture as well hapa Mombasani, because there's no Mombasa without Old Town. Mimi pia ni committee chairman wa Trade, Tourism and Culture, biashara, utalii na utamaduni.
Okay. Na utamaduni.
Na ulivyosema pia mimi niko kwenye speakers panel. Once in a while huwa niko pale kwenye kiti cha uspika, na alhamdulillah this is my first time in politics, my first try. Sijawahi kujaribu wala sijawahi kutaka kuingia politics, but nimejipata kwenye ulingo wa siasa na kufikia sasa hivi najivunia kazi ambayo nimeifanya.
Okay. Wow, and I hope pia ni your first time kwa interview.
This is the first video interview I'm doing.
Ah, you see, tunaanza fresh na mheshimiwa.
Yes.
Thank you so much. Umeona kila kitu yako ni anza anza.
Yes, tunaanza na wewe leo fresh.
Anza na
And I hope after this tutakuwa na many to come and yes.
Many to come. I'm such nimefurahi sana. Why ANZA FRESH lakini?
ANZA FRESH. ANZA FRESH, hiyo neno niliitunga ile time ya campaign. Ni mwamko mpya, ni it's a new beginning, a new way to start life.
Okay.
Wewe pengine umegive up na maisha, umejaribu tena na tena, nakwambia anza fresh. Wake up today, pick up from where you left last night.
Yeah.
ANZA FRESH, always start on a clean slate.
Okay.
Yani it's a message of hope, it's a message of inspiration to those who've tried and have failed.
Okay. I
Nakwambia leo tena, jaribu tena, tena, over and over again, do it again and again and never give up on that. So unaanza fresh, na nikisema anza fresh Old Town ama anza fresh Mombasa, ni kweli tulikuwa na viongozi mbele yangu Na ni kweli hali ya maisha hapa iko nzuri, mambo na sewage, mambo na security, we had a lot of problem.
Yeah. Okay.
So ilikuwa kauli mbiu yangu naambia wakazi wote wa Old Town ya kwamba safari hii naomba tujaribu ukurasa mpya, tuanze fresh.
Good. Kwanza fresh. Sasa nataka kujua, was it politics ni kitu ilikuwa ndani yako ama you just ulisema juu wao ni wazee wazee, mimi ni kijana, wacha ni you give a time, is something that ulipenda sana kuwa nayo?
Politics sikupenda mimi. Actually mimi ni mfanyibiashara.
Oh, ndio maana umechaguliwa kamiti ya trade.
Nafanya biashara mimi na biashara zangu binafsi. Niko hapa tu Marikiti, siko mbali, na nimekuwa na biashara zangu kwa kipindi cha naweza kusema miaka 10 na zaidi ya miaka 10.
Wow.
Na kama mfanyibiashara nilipitia changamoto nyingi sana, especially kwenye community ambayo tulikuwa naishi, na mimi pia mkazi wa hapa Old Town.
Okay.
So I was frustrated with the leadership we had. Kajiuliza kila siku tutakuwa tunalaumu watu, tunatoa lawama na tunasema kwamba hakuna option.
Okay.
So nikajaribu, nikasema, nikashauriwa by the way na marafiki na wafanyabiashara wenzangu. Baada ya hapo pia nilikuwa mimi ndio katibu mkuu, yani Secretary General wa Marikiti Traders Association. Is an association of about 1400 members traders.
Marikiti, okay.
Mimi ndio nilikuwa kama msemaji wao, mimi ndio nilikuwa mtetezi wao. So nilikuwa naenda mbio mbio nikiwatetea huku na kule.
Okay.
Sasa ikawa tuwajaribu kila kitu tuwajifanyie wenyewe. Sasa tukasema serikali kidogo imetuangusha.
Okay.
We need to have a representation in the society, in the serikali. Sasa they proposed me, na mimi kweli ilikuwa very tough decision to make, but someone has to do it.
To do.
Nikajitolea. It's something not easy. Yeah, uone mtu ameamua, yani amesimama mwenyewe, amesema atasimama kuwa kiongozi, achaguliwe na wananchi.
Yeah.
It's a lot of challenges. There's financial challenges.
Kweli.
Kuna watu ambao bado hawako tayari, people who don't want change that are there.
They change. Yeah, they're comfortable.
So kuna changamoto nyingi sana, but despite all that, mimi nikasema nitasimama.
Oh, okay.
Na nikasimama.
Kwa hivyo ulisimama ni kwa sababu ya passion yako kidogo, vile ulikuwa ni trade, ulikuwa hapo ndani ukasema because wenzako wako hapo watakuwa mtetezi wa wengine.
Siwezi kusema mimi nilisimama sababu ya trade.
No, as in ulikuwa mfanye biashara ukasema
Naweza sema nilikuwa mfanyi biashara, ndio. Lakini sababu kuu ilifanya nisimame si kwamba mimi nilikuwa nataka kuitwa mheshimiwa tu, wala sikutaka ati nasimama ili nipate pesa zaidi.
Okay.
Maana alhamdulillah nina biashara zangu zafanya vizuri. Nilisimama because nilikuwa na different ideology.
Okay.
Nilikuwa najiuliza mbona wanasiasa wako hivi na hivi na hivi. Yaani huwa tunasema siku zote mtu ni mzuri, lakini akiingia kwenye siasa huwa abadilika. I wanted to know why.
Yeah. Why? Okay.
Na nikajichallenge mwenyewe, nikasema nitasimama na nitabaki vile vile na nitajaribu kuleta mabadiliko.
How is it the journey so far?
The journey is not smooth. It's not smooth.
So umeona kenye wengine walikuwa wanapitia?
Yeah, nimeona challenge wanapitia wengine, but I can say I'm 100% satisfied with what I'm doing so far. I've been in office for 14 months and not every day that passes by huwa najaribu kuangalia leo nimefanya nini na ni wapi nataka kuelekea.
Yeah.
There's a vision that I have, and before I reach that vision I need to achieve these small minor objectives that I've set myself, 1 year objectives, pengine niseme 3 months, this is what I want to do.
Yeah. Okay.
So there's some areas nimefocus.
Okay.
Yeah, it's a ward, but iko na challenges zake.
Okay. Kwanza tukisema mambo ya vision, na if you know Mheshimiwa ANZA FRESH, before aingie kwa term yake, he had 5 major visions.
Yes.
Ambayo moja ilikuwa ya kufundisha watu farming, not farming, sorry, fishing. Manake fishing is major thing here in Mombasa, especially the old town. So alikuwa na idea nyingi sana, anasema atasaidia vijana sana in terms of training, in terms of kununulia nyavu.
Ndio.
Right, ni nyavu, eh?
Yes.
Kununulia nyavu ma fishermen, which I saw you did it.
Yes.
Niliona kufuata. Niliona mahali unafanya vision ya kwanza.
Ndio.
Ya pili ukasema unataka mambo ya sewage, which you did it too.
Ndio. Ndio.
So me when I look at him, I see a performer.
Thank you.
So nimekupatia maua yako.
Thank you. Out of 10 utanipatia ngapi so far?
So far hata nikupatie 6.
6.
Bado si tunaendelea. So I'll give you 6 out of 10.
Tunaendelea. Sawa, not bad.
Manake umefanya kazi nzuri in one less than, yes, that's something.
It's above average. Yeah.
So how easy was it for you to do those things?
It has not been easy, to be honest. Wajua mtu akichaguliwa, mimi naona yani shida kubwa kwamba we are facing as a society is we don't know what to expect from the MCAs. Ukishachagua MCA basi wewe wajua umechagua mtu ambaye atakuondolea shida zako zote.
Ndio.
Which is not the case. MCAs are wako na three responsibilities. Just three. The first one, representation. Ya kwamba malalamishi yenu ya mtaani mimi nitayaleta bungeni, nitayazungumza, niseme eneo langu halina stima, nasumbuliwa, watu wangu wanaonewa. Representation. Na mimi nitawarepresent nyinyi. Ya pili ni oversight.
Oversight, okay.
Oversight ni kwa Kiswahili ni unyapara.
Unyambara.
Unyapara.
Unyafara. Kumbe umeiva.
Unyapara. Yani unafanya oversight, kuna executive, there are two arms of the government, there is the executive and the assembly. So kuna executive ambaye mkubwa ni governor na kuna assembly ambaye mkubwa ni speaker.
Ni speaker.
Sisi sasa kwenye executive wao wanafanya implementation of projects.
No project.
Mimi kama MCA sina ruhusa yote kufanya implementation ya project.
Ya project.
Wao ndio wako na fedha ya kufanya implementation.
Hiyo implementation.
Wao ndio wanahakikisha kwamba miradi zimefika.
Okay.
Wao ndio wamepewa jukumu la kufanya miradi katika mtaani. Sasa sisi ni kazi yetu ni unyapara, oversight, kuhakikisha kwamba je, haya miradi yamefanywa?
Oversight. Okay.
Je, pesa ya wananchi imetumika vizuri? Ndio kazi yetu ya oversight.
Kazi. Okay.
Na tunaangalia pia jopo la mawaziri kama wanafanya kazi yao, kama wanajibika.
Anafa.
Tunawaita hapa bungeni, ya kwenye committee level, unamuuliza maswali, unamwambia mbona hivi na hivi, mbona, yani ili wawajibike.
So sisi ndo kusema.
Sisi kidogo tuna power, sheria inatupatia power. Alafu ya tatu ambaye ni muhimu sana ni legislation.
Enough. Legislation.
Legislation yani kutunga sheria.
Okay.
Kutunga sheria. Kuna sheria nyingi sana huwa tuwatunga hapa. Kuna sheria ambazo zinaambatana na, kwa sasa hivi kuna sheria ambayo I'm working on ambayo it's one of a kind. It has never happened. It's Yeah, actually hata before uingie we were just doing the notes.
Unataka kuibwaga hapa?
Ni I'm working on a bill ambayo inaitwa Street Families Bill.
Okay. Oh, street family. Okay. Wow.
Mombasa we are having street families ambao wako kila mahali.
Ndio.
What is the best way to get rid of them?
Out of town.
What is the best way? What is the best solution? Solution si kuwashika na kuwatupa jela, si solution hiyo. Imefanywa na imefail.
Kweli.
But kuna solution ambayo we are coming up with a bill ambayo itazungumzia jinsi ambayo tutapambana na janga hili la street families.
La street family.
Na mimi kama MCA wa Old Town hapa Makadara, hii area hapa mtaani kwetu, kweli yes, it's something ambaye wakazi wa huko wamelia sana for a very long time.
Wow. Wako Makadara grounds mwanzo, yeah.
Sasa na mimi katika power zangu za kufanya legislation nimesema nitatunga sheria maalum.
Tuanze fresh na ideas.
Yes. So tunafanya hizo kazi tatu.
That's nice. Wow, okay.
Lakini ukiona vile wananchi wao kwa dhana yao au perception yao kwamba MCA ndiye anayetatua shida zote, si kweli, sikubaliana nayo. Sisi ni kweli we are leaders, sisi tuna wajibu wa kuwa represent, lakini kuna yale majukumu ambayo si ni zaidi yetu.
Okay. The idea.
Unajua tukienda wakati wa uchaguzi, waliosimama kura kuna nyadhifa kama sita, na MCA ndio ilikuwa chini kabisa.
Yeah.
Kulikuwa na MCA, kulikuwa na MP, kulikuwa na women rep, kulikuwa na senator, governor mpaka president.
Chini MPs. Yeah. Vice President. Yeah.
Lakini unapata kwamba shida zote zabagiliwa MCA.
MC, maanake nyinyi ndio mko available kwetu.
Sisi ndio tuko available.
Yes.
Huwezi kumfikia rais, huwezi kumfikia gavana, na mbunge pia si rahisi kufikiwa, lakini
Sasa tuna expect tukishakwambia shida wewe MCA, wewe ndio upeleke mbele.
ndio kupeleka shida tutapeleka, lakini wananchi wana expect uifanye wewe.
Tunataka ufanye. Ufanye wewe, exactly.
Na ukiangalia ofisi ya MCAs hakuna pesa yote tuwapewa. We don't get any funding to do projects.
Okay.
But ni ile juhudi zetu, ni ile mbio zetu tuwaenda, labda saa zingine tuwashikana na stakeholders, saa zingine tuwaenda kwa departments za county, tuwaomba, tuwarai bana, hapa na hapa lazima ifanyike, lakini hakuna fedha maalum imetengwa kando ya kuleta maendeleo kwenye ward.
Yeah. Okay. Yeah, pesa ya MC.
Lakini something ambayo pia sisi tuwapigania, tuwasema bana, tupewe at least something called Ward Development Fund, sisi kama wajumbe wa ma MCAs, ili tulete miradi katika mitaa.
Yeah. Miradi.
Yeah.
That's nice. Nice.
So politics is a very, very interesting, it's a very, very interesting, naweza kusema sphere of life.
Interesting.
It's something very important. Watu wengi hawaijui. They take it for granted. But it's something that comes with a lot of challenges. So unajua with a lot of privileges come with a lot of responsibilities. Unapata privileges hapa na pale, but the responsibilities are just heavy.
Wow, at least leo tumeweza kujua MCA ametuambia kazi yao ni gani. Tumeambiwa ni ya tatu muhimu. Kwa hivyo sana sana msione MCA akikuja kwako akwambia leo hapa hakuna pesa, need to find out, ukaona MCA wako afanye kazi. Ni process yenye zinafanywa zinaitwa protocol, yenye ameweza kutuelezea that kuna step A, kuna B, kuna C. So sometimes ukiambiwa performer kidogo MCA handle kitu ni sababu anafuata protocol zake. Alafu sasa tukitaka kubonga bila kiki, mheshimiwa, about tourism ya Mombasa, si ndio? People used to fear about wakora. How is it so far? Manake wewe sasa umekuwa chair wa hiyo trade, alafu pia wewe anatoka hiyo the same town yenye ilikuwa inajulikana ngori sana. Tunasema ngori ilikuwa ngori noma. So how is it right now?
Yes, before niingie hii position yangu ya MCA, hapa kwangu Old Town kulikuwa na issues za vijana ambao ni wahalifu, naweza kusema ni juvenile gangs. Walikuwa ni vijana wetu, watoto wetu ambao pia wao pengine walipotea kimaisha. Tumepambana na wao. Mimi binafsi nilipoingia niliweza kuwaita vijana wote. I work with the youth sana sana. Nakaa nao chini. Nakaa nao tuwazungumza, tuwaambia bana, okay fine. Ukibeba panga hapa Old Town kidogo unaleta taswira mbaya na wamama wetu na jamii kwa ujumla hapa tunategemea utalii. Hawa watalii kweli hawatakuja ikiwa tuwafanya hivi. Na what I've done is nimejaribu kushikana na hawa vijana wao kwa reform.
Oh.
Na kupitia program ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, vijana wale wale ambao kidogo walikuwa wamekosa hamu ya maisha, tumejaribu kuwa enroll kwenye program ya Mombasa ni Yangu, ambaye imekuwa ni project ya gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, na wameweza kujipatia ajira hapa na pale, na nimekuwa na vikao na wao hapa na pale, na naweza kusema 98% tumejaribu kuifanya mtaa iwe safe.
Ya gavana.
Na to increase safety pia tumejaribu kuinstall CCTV ziko mtaani, na tumejaribu, lazima tumehakikisha kwamba mitaa imeng'ara na ma street lights. So everyone is welcome in Old Town, it's free And safe.
In Old Town. Free, eh? And safe.
Yes.
Na ya, wacha tushabonga ya tourism. What about the fishing, I mean? Sijui kwa nini idea ya farming inanikujia sana ama vile natoka bara.
Fishing. Asa, Okay.
But fishing naona sana wavuvi wako wengi sana hapo.
Yes.
Kuna fishing. Alafu pia naona watoto wengi wanapenda sana kuswim hapo.
Kabisa. Kuna hii aspect ya blue economy, yaitwa blue economy in general, mambo na fishing, not only with the fishermen, na wale pia stakeholders wa hiyo line, wale wamama wanaouza masamaki and all that, boat owners, wale watu wote ni blue economy.
Masamaki
Ni something ambaye sisi kama watu wa Mombasa hatukufaidika nayo for a very long time. Lakini unapata kwamba the ocean offers a variety of economic benefits to the society. Na tumejaribu, mimi binafsi nimejaribu kupelekana mbio na idara inayohusika. Kumekuwa na project inaitwa Kemsfed ambaye tumeweza kufaidi sisi hapa kama watu wa Old Town, na I think other groups in Mombasa pia wamefaidika, na vijana wetu wameweza kuandika proposals za kuonyesha kwamba wakipewa funding watafanya biashara aina gani, na so far tumepata funding. Apart from that, kuna something called the Beach Management Unit ambayo inaitwa BMU ya Old Town, ambaye kweli it's been in a lot of disorganization. Imekuwa disorganized for a while, and I think the past 2 weeks or 3 weeks I've been having meetings with the stakeholders in that field. Na najaribu kurestructure the BMU. It's through the BMU where they can get all the benefits of blue economy.
All the benefits.
Vile umesema, Old Town, we are blessed with that we live near the ocean.
So last year nimeorganize with the stakeholders pia, tumeorganize a swimming gala where people have been swimming from the Fort Jesus all the way to the other side.
Swimming gala. They call it Man. There's a name usually iko up. Manda ama what is it called?
Galio.
Hiyo place yenu Madu.
Madubaha.
Madubaha.
Madubaha is a, yeah, kuna beach iko pale, iko pale kishateremka kule chini Alidina. Madubaha.
Oh, so mtu anasema kutoka hapo mpaka the other side.
Hapana, hii tulikuwa natoka hapa Fort Jesus tunavuka mpaka Mkomani.
Mkomani.
Yeah, it is a very very successful event tulikuwa nayo and we're going to have it this year. It's one of those ways that kuna sports tourism that we want to encourage as well. In terms of tourism, umesema tourism kweli imeenda chini. Apart from COVID-19, pia kulikuwa na government policy ambaye ilizuia airlines kuingia directly to Mombasa. So KQ ilipewa monopoly ya kwamba wao pekee ndio wanaweza fly into Mombasa. I think that one, the executive is doing something about it. The open skies policies, tunatarajia watalii waregee
Itaendelea kukua.
Kabisa.
So far ukiangalia we mwenyewe, mimi nimekurate 6, wewe umetajirate ngapi?
Itakuwa vigumu mimi kujirate, lakini kitu ambaye inanifurahisha kwamba there's no day that passes by ambaye siamki na a positive message from someone whose life I've touched.
From someone. I've touched them.
Someone will tell me, "You did this for us, you've worked this for us, we thank you so much." Every day that I wake up, at least I see one or two positive messages and I get the napata hiyo pia the passion to continue doing the good things.
Motisha, the passion to continue.
So in terms of rating, I think I'm doing fairly good.
Very good.
Yeah, and I still have a long way to go.
A long journey.
Yeah.
So now for those people, young people that you say they'll benefit in mambo ya KEMSFED, how do they get that funding? Ama wanafaa wakuje kwa ofisi ya MCA? How do you usually watasaidika vipi? Okay, there's someone pale anasema, "Ah, mheshimiwa amepeana idea nzuri, but I don't know where to go to after here."
KEMSFED actually ilikuwa rolled out to the whole of Mombasa, the whole of Coast region, the six counties. Na Mombasa pia tulifaidika, na Kilifi and all that, all the counties walifaidika. Ilikuwa rolled out, ilianzishwa phase, I think sasa wako phase 3 if they're not rolling out. Na kila moja pengine atembelee ofisi ya MCA wao apate maelezo zaidi kuhusu project ya KEMSFED, ama utembelee idara ya fisheries na blue economy. The information is out there. Kuna phase 3 na phase 4 bado, it's never too late, especially vijana wetu.
Kwa vijana.
Yes, never too late. Just what you need is a CBO.
CBO.
Kwa ufupi, just have a CBO ama self-help group. Get yourself ready for these opportunities.
Kwa opportunity. Tumeshaambiwa, kwa hivyo vijana tumepewa changamoto, kazi ziko, opportunities ziko, ni wewe anza fresh. Unaambiwa don't give up, so you start from somewhere. So tumeshapata idea, anza kwenda kuchangamkia what you need, enda kwa ofisi ya MCA wako, mwambie nataka kufanya ABCD, and from there maybe something inaanza fresh.
Kabisa.
Your future plans ni gani?
My future plans.
Yes.
I just want to inspire people. I just want to do good to humanity. Nimepewa kazi sasa hivi kwa muhula wa miaka 5. I want to do the best I can. It's a responsibility that I carry with a lot of caution. It's a responsibility from the humans. It's a responsibility from God above that mimi kama kijana, a youthful person, nimeweza kupata fursa hii ya kuongoza. Sasa it's a lot of challenges. So I am a role model to a lot of people I've seen.
A lot of people.
So it's something that I don't take for granted, and I want to inspire many people, and I want to bring the change that I want to achieve in this particular ward and Mombasa at large.
You want to. Okay.
My future plans is just I want to keep doing good. I want to keep doing good.
001. Mimi I thought ungeniambia unataka kukua gavana.
Hapana. Unajua hizi vitu zinakuja tu pole pole.
Zinakuja pole pole.
Yeah, but right now where I am, I'm comfortable with what I'm doing and bado sija achieve what I want to achieve, so that I want to achieve something remarkable.
Okay, remarkable.
I want to do something different. I want to stand out.
That's unique.
Yeah, alafu ndio from then we will see where it takes us. Yeah.
That's very unique kabisa. Sasa being an MCA, is there challenges huwa mnapitia nyingi? Maana nilikuwa nasema kuna talents ama iko vipi?
Challenges. Challenges ziko. Personal challenges.
Okay, personal na general.
Wajua mtu akiwa MCA, usisahau huyu mtu bado pengine he has his own personal responsibilities. I'm a father of three kids, I have my family to run. Apart from that, I'm an MCA. So doesn't take away the fact that I have responsibilities. So huwa watu wengi wasahau kwamba huyu MCA pia yeye maskini ana changamoto zake. We don't get the spaces to talk about our own challenges. Yeah, that what the MCAs are going through is just something not to be happy about. For example, ukiangalia in other areas, I can say, or my colleagues, what they're going through, waweza kupata every week akona fundraising, akona matanga, akona issues. All these are coming from their pocket. And by the way, let me surprise you today. Do you know how much an MCA earns?
No, I don't.
Take a guess.
100,000. Hiyo ni kidogo. Lakini maybe 500,000.
500,000.
Yes. Nimepata?
That's what many people think, that MCAs earn 500,000.
Si mimi nimekosea?
Umekosea.
Okay. Ni chini.
Yeah. Yeah, it's shocking. We earn a basic salary of 86,000 shillings. It's shocking.
I'm so shocked.
Yes.
Jenga umepata ushuru wangu shocked.
That's what I'm telling you. Many people think MCAs ni masonko. We expect something from them.
You know Exactly.
86,000. That's what we get as a basic salary.
Okay.
Yeah. Of course kuna allowance hapa na pale, but basic salary of 86,000. Na wengine wengi wanadaiwa madeni. Kulikuwa na campaigns watu walipitia, walitumia madeni huku na pale. So with 86,000 na unaishi, uko na familia, uko na kila kitu. So it's about balancing now, hii pesa wananchi watakula ama ni familia itakula. So that is the biggest challenge the MCAs are facing. Nobody's talking about it because kila mmoja afikiria, wanakula 500,000 hawa watu.
Mi hata nimefreeze kidogo. Because I'm just trying to imagine the pressure that sisi tunawaletea matanga nini, and then it is six. Okay, nimefreeze kidogo. That's why it came like a shock to me.
Yes. Hatupendi politicians, but sometimes let us be honest with them. Kuna wale wanaofanya kazi nzuri, tuambie wanafanya kazi nzuri. Kuna wale wamezembea, tunaambia wamezembea. But sasa if we paint all of them in one brush, tusema, hawa wanasiasa hawafai. What do you mean hawafai? Nani hafai? Nani hajafanya kazi yake? Let us separate the good ones from the bad ones.
From the bad ones.
But I'm telling you, mtu akisikia 86,000 atashtuka.
Very true.
And if ningekuwa na opportunity ningekuonyesha payslip yangu leo.
Because tunajua ni Dakika moja nimekaa nimepaka na imagine the people wanakuja wanakubishia mlango every now and then.
Oh yes.
Mtu anakuambia, "Mheshimiwa, sijalala, sijakula."
I have friends, I have MCA friends who go through it kabisa. Mlango inabishwa. People stay there. Lazima kunywa chai kwake, lazima afanye kila kitu, school fees lazima ulipe.
Na hawezi mwambia mwananchi sina uwezo.
Hawezi. MCA utaambiaje wananchi hauna uwezo wewe?
Yani
Utaambiwa, "Oh, tumekupa kura ndio unatufanyia hivi maneno."
Umetufanyia hivyo. Yaani nimeshtuka sana.
So it's something mimi mwenyewe nimejionea first hand and
But you guys are doing an amazing job.
We are trying.
MCAs mi wanasemaga napataga heshima zenu. Manake kama mnaweza tuvumilia watu kwa vijiji, watu zaidi na zaidi, and you are still doing your best bila kutuambia, "No, I can't do."
MCA ni the only person who's available when a disaster happens. Ni yeye yuko hapo ground. Leo kukitokea janga la moto eneo fulani, yeye yuko hapo.
Lazima akuwe hapo.
Maana pengine mbunge hayuko, ako safari zake za Nairobi, ako na shughuli zake. Gavana naye yuko kwake. Sasa lakini atakayepatikana kwenye ground at that time ni nani?
Ni MCA.
Ni MCA.
Na he must show up.
He's the first responder to all our problems. But we are not well.
It is. Pole pole serikali isikie maneno kali.
But again, I'm not complaining about all these things.
No, No, we tumebonga.
It's a blessing. Yeah, it's something I wanted to open your mind and your ears to it.
Which I really appreciate.
It's a reality.
Tumebonga bila. Yeah, it's nani.
Wewe pia hukujua.
Mimi sikuwa najua.
Na I'm sure your viewers pia hawakujua.
Hawakujua. At least sasa mtu atakuwa anajua anapeleka mtu mos mos.
Atajua wa huyu maskini MCA, mtuhurumie kidogo.
No problem. Your high moments ni gani?
Yeah?
High moments.
My high moment. I have a couple of high moments. My high moment as a politician ama in my life general?
In your life general. Ama uko na ngapi? Kuna mbili ya politician.
Okay, my high moment definitely in my life will be when I was getting married to my wife, or rather when I was getting my firstborn.
Your firstborn.
No, that was quite some time.
A high moment.
But in politics, I can think of that day that I won. No, that wasn't my highest moment. Actually, when I won, I was sad.
Oh.
Yes.
Why?
I won the election and I was like, hey, Now it's time to work. You see, you're looking for this job with a lot of hope and all that, and then you get it and you're like, guy, and you stare at what lies ahead of you and you're like, hii nitatoboa.
Ndio hii.
So reality sunk in the moment I won.
So haikuwa high kidogo.
It wasn't high for me. I was actually, nilishtuka sana niliposhinda.
Okay.
Everybody was celebrating, but I was just in a corner smiling. But I was staring at what was ahead of me, and I was saying, I can't wait to get to work.
Unasema To work.
Because I was looking at the sewage system that was failing in my place. I was looking at the insecurity. I was looking at the joblessness of our youth. I was looking at the streetlights that were not functioning. I was generally looking at an area that has been abandoned.
Abandoned.
So my highest moment, yeah, I have a couple of them now that have come to my mind.
Okay.
There's a time nimekuwa visited na vijana wadogo sana, I think the ages of 5-6 years.
Okay.
They just visited me.
At the office ama nyumbani?
My office.
Okay.
You know, my office, by the way, people walk into my offices, I'm there, I'm available. People can just walk in and no appointment, no nothing.
No appointment.
Utaingia na kusikiza.
Yeah.
So this was not my ordinary visitors. Walikuwa vijana wadogo. Two brothers.
Yeah.
I had met them in my campaigns.
Okay.
Yeah. So they visited me and I was so happy to see them because they were young, they were from a very poor background.
Okay.
But they had talent. Walikuwa ni, one of them can draw. So one of them alikaa pale chini, took his time and sketched my face and everything, and I think I have it in my social media.
Okay.
So aliponichora vizuri and I looked at the potential he has and the family he's coming from, I felt some type of happiness within me. Kaona huyu mtoto mdogo is appreciating me.
Okay.
You know when kids appreciate you, or when kids
It's a genuine one.
Yes, especially, and I get a lot of love from the kids.
From the kids.
Yeah, they appreciate, they wanaimba tu ANZA Fresh, ANZA Fresh. These are young youth.
Wajua watoto wakikuona umevaa miwani wanaona ule ni katuni wetu.
Kabisa, na amenichora vizuri, that picture imekaa vizuri, I have it in my office.
Kuna ka feeling, I don't know, watoto wanapendaga watu wa kuvaa miwani sana. Huwa wanafanya jokes sana.
Oh, so they were joking.
There's something I think in them. Wanaonaga huyu ni professor maybe.
Wanaona professor, kweli, but wamenichora vizuri, and after that I had to share a meal with them.
Yeah. Wow.
Got so happy. You know, after all the stress in life, and then these are two young boys, ages of 5 to 6. So I promised to work with them, and I'm trying to look for activities for them to do the things.
Okay.
What I get joy is sometimes, like I told you, nikipata hizi random messages.
Yeah.
Like today morning pia napata mtu ameweka video of a place that used to get flooded all the time.
Okay.
So about 2-3 weeks ago, I was in that area. You know, we were preparing for the El Nino and all that.
El Nino.
So we worked on the drainage and we worked on everything. So today that person shared a video in their TikTok and was like, Mheshimiwa, asante sana. It's raining and there's no floods. You know, I was like, yeah, good, at least kazi yetu imefanyika.
Yeah. Imefanyika.
There are some people sometimes pia nimepata fursa kupeleka watu kazi, and their parents will call me and they'll tell me, asante sana, you've touched our lives. My biggest one will be like, yeah, there's something I'm working on, by the way, on the sports industry.
Okay.
I'm very passionate about football. You know, if I was not a politician, I think mngenipata kwenye sports.
Wanted to ask Kwa sports.
Yeah, it's football sana sana. I'm very passionate about football. I love football. I used to play football, but I wasn't that good. But in terms of kupanga panga maneno nilikuwa vizuri.
Striker ama defender?
So I was okay, maybe my teammates will watch this, so I don't have to lie. I was a defender.
A defender.
Yeah, I was a defender, good defender.
Okay.
But what has excited me is nimeangalia pia Mombasa, and then I looked at all the talents we have in Mombasa. We don't have a football team that represents Mombasa at the Kenya Premier League, at where it matters most.
Actually.
Yeah.
Actually, yeah.
So I've been out looking for teams, looking at talents. You know, it's not something for Old Town pekee.
Okay.
This time I had to step out of Old Town and look at Mombasa in general, yeah. It's something ambaye many people pengine hawakupendelea na wengine pia wakaikaribisha.
Okay.
For example, someone will say, why will you leave Old Town and go and have a team in Mombasa? Actually, the team is called Mombasa Stars, and I'm their club president.
Mombasa Stars. Oh, okay, okay.
Yeah. I joined them quite some time. Sasa niko na wao. So what I did was this, you know, it's so easy for a politician To organize those mini, mini, mini tournaments ya mtaani, ya mtaani.
Ya mtaani, yeah.
What happens after that? Where do these kids go? So they play the tournament and it's done.
It's done. Okay.
So I thought of why not have a team that our boys, the best talent in Mombasa, they can be able to have the chance to play for that team and represent Mombasa at the national level, At Kenya Premier League.
National level.
That's the target we're having for that particular team. That team has about 30, it has 30 players, and they are drawn from all Mombasa, All the wards in Mombasa.
Mombasa.
Ukisema any constituency, there is a player playing the right. Right now we're playing National Super League. The season has started, and our target this season is just to go to the Kenya Premier League. Right now in Mombasa we have the Bandari FC only that plays at the Premier League.
Bandari,
Bandari FC. So hopefully next season, if all goes well, Mombasa Stars will be at the Kenya Premier League.
Wataingia na Mombasa Stars, yeah.
That's what I'm doing in the field of sports, especially football.
Wow.
Yes.
That's how ndo napata kuelewa kwa nini kila kitu yako unasema inaanza fresh.
Yes.
Kwa hiyo unapendaga kuanzisha something. That's nice. Then your low moment ni gani?
My lowest moment.
Yes, lowest moment.
Ooh. I have a very low moment. This one I can't even think about it. During campaigns, I had this one of my strongest, one of the youths ambayo pia he naweza kusema kitambo kidogo, he was among the gang leaders, and then I had an impact in his life. He was able to transform, and I was with him every day in the campaign trail, and I used to monitor him closely until nikaona alhamdulillah amereform kabisa. I secured him a job at the Mombasa County. All was well. I think one morning at 6 a.m. I received a call that he's been shot dead.
Shot.
Shot dead at Kuze. And I was Kuze iko hapa kwangu tu, Kuze Road.
Kuze ni wapi? Oh, still, oh, area code.
Still in Old Town, yeah.
Oh, okay.
He was shot dead. He was with three friends, men with bikes walikuja wakamshoot. And we could not understand it. I was fighting so hard to get these boys from the street, wakuja wa reform, and then all of a sudden someone comes and shoots them in the head. It was the lowest moment. I remember that day, hata I couldn't get up from bed. It was, I think, a month, 2 months to the election. And I couldn't find any strength to continue with the campaigns. And someone who was, I got to know him in a short period of time, but we got very close. And alhamdulillah, I am still in contact with his mother here and there. But it was a very low moment for me that somebody's life can be taken that easily. Yeah, I was with him on that night. Nilimwacha around saa 6 usiku. Then 6 a.m. he was shot dead.
Shot dead.
Yeah, so it was very low for me.
Mpaka naona kidogo macho yako kidogo inakuja na maji maji.
Kidogo. Yeah, it was very low for me, and then we moved on from there, and I dedicated everything. Kasema I'll continue doing good things for the youth. Yeah.
Haya, what can you tell the youth outside there?
Wenye passion ya kuingia politics.
Wasije passion. Hapa wajua uko na nyingi sasa. Uko na ya football, kuna ya MCAs, kuna biashara. So you have a lot of people to talk to them there.
Yeah, the youth. Mazee, hii maisha ni ngumu. That is a fact. Na ni ngumu kwa kila mtu. Si kwa mwanasiasa wala wewe mtu ambaye umekaa maskani. It's very easy to find excuses on the reason why hii maisha, excuses for the reason why you're failing in life. Waweza kublame everyone, waweza kusema mzazi haniangalii, waweza kusema wanasiasa wabaya, waweza kusema society imekuonea. But look at yourself. Wewe jiangalie mwenyewe, point at yourself and say that what have I done for myself? What have you done for yourself as a youth? Wewe mwenyewe, what are your personal initiatives to make your life better? Apart from this mwanasiasa, mwalimu, mzazi, wewe mwenyewe binafsi, have you taken your time to invest in yourself, to do the things you want to do? Yeah? Vitu vingi najua it's because of financial issues, but Try, have a sacrifice, have a goal, have everything. And it will work, to be honest with you. If you want to join politics, wewe join. Come up with something. Show the passion, show the desire that you want to change. Na usiingie politics sababu basi waona wewe waheshimiwa waishi maisha mazuri, sijui wataka kununua gari. No. Do you want to do it for the society? Come, try. It's going to, si rahisi, it's expensive, but someone has to do it. There are many people who have different passions, different talents, but every day that goes by, make sure you invest in yourself. You invest the time you have, dedicate the time you have for yourself. That's what I think I can tell the youth. And there are many opportunities out there that na with this generation ya technology and all that, there's TikToks, there's that and that. Find something, find a hobby, pursue it, do it to the maximum. Do it to the maximum, I'm telling you. Just stay away from drugs. Stay away from drugs. Stay away from rafiki wabaya. Stay away from violence. The rest of the things will just fall in place, and place your hope in God.
Wow. That's it. One thing that people don't know about you.
Why do you want people to know it?
Yeah, we want to.
I don't want people to know.
No, kuna lazima, okay, mi basi hawatajua, but me I want to know.
Well, one thing people don't know about me.
Yes.
I think people know everything about me.
No, there's something that people don't know about you.
Hey. Okay, one thing many people don't know that. That pengine many people don't know. I think they know everything.
Not really.
Okay. I had a whole video ya get to know me, so I told people everything about me.
No, this is Tubonge Bila Kiki.
Sikuwa feature. Tubonge Bila Kiki.
And your first show.
Yeah.
Video. You see now.
Hey, okay, Shali. Maybe many people don't know that I'm pursuing a PhD.
Okay.
Yeah, that one maybe. Napenda kusoma. I like to enrich myself with knowledge, with books.
Yeah.
Kidogo. It's about investing in yourself. I'm investing in myself.
Yeah.
I'm investing in my intellectual capacity. I want to better myself.
Okay.
So by the time I'm done with the MCA, nataka kidogo nikuwe a PhD holder. Yeah. Yes. That is what. What about you? One thing people don't know about you now.
Relax. This is
No, it's only fair. It's only fair you say that. One thing, one thing, one thing.
Sasa umekuwa unaniuliza maswali mweshi.
Nitafanyaje? Because you put me on the spotlight. One thing that people don't know about you.
One thing. Yeah.
See how hard it is? No, it was easy for you to ask me that.
I promise next time nitakujibu.
Sawa, next time utawajibu hawa. One thing that people don't know about you. They also want to get to know you, by the way.
Si ndio, okay, hata mimi kumbe huwa ni swali ngumu hivyo. I usually think it's that easy.
One thing people don't know about you. Why? It's a very hard question.
Hata mimi hata next time nita make sure nimejibu swali yangu.
And make sure you do that.
It was such an amazing time here with Mheshimiwa ANZA FRESH. Nakwambia ANZA FRESH, that means don't give up. Yani unaanza kila kitu in a new mood, in a new statement. Yani unaamka ukiwa uko fresh sana. Yani nimeshukuru sana tumeweza kumfahamu vizuri. Ametuelezea madhumuni yake ya kwa nini alitaka kukua a leader. So it's a leader that inaanza kwa mazingira yako ni gani, nini unaona unapitia, then inakulead to another level that I think I can do it. Not I think I know, I can do it for other people, niwasimamie.
Yes.
Na ukikuwa hapo unasema nafanya kwa sababu kuna watu nyuma wananiangalia. So unakuwa kama kioo cha jamii. And that is it.
Kabisa.
Yeah, amekuwa kioo cha jamii, amekuwa wazi, tumebonga bila kiki, akatufundisha mambo ya fishing. Sijui kwa nini farming inanikujia sana kwa akili. But tumeweza kujua ni fishing Old Town. Tumejua security na sewage. These are things katika yeye akiwa among the young leaders ameweza kufanya kwa muhula wake wa kwanza, na bado muhula unaendelea, lakini amefanya. Amewaambia vijana hapo nje, jitume, drugs ni noma, Drugs ni mbaya. Ako na madhumuni ya kuleta vitu kwa vijana. So if you are a young leader, saa ingine tutawapatia namba yako kwa show yetu na kuforce, tutakufanya ili hatutaki udidimie chini. So mheshimiwa, anything last word kabla tufunge show yetu leo?
Yes, mimi ni appreciate kwanza that I was supposed to be on this show kitambo, and because of here and there, your commitment, my commitment, I was supposed to be on the first episode.
I know. Yes.
This is the fourth season 2.
The first season 1 first. Season 2 first episode.
Na hii ni season 4.
Episode 4.
Season 2, episode 4.
Yes.
Yeah. Pia wewe nimeangalia whatever you're doing, there's consistency in your work. Week in, week out, you bring out content. And you are very consistent with what you're doing. And I remember how you were like, "Mheshimiwa, we have to be on the show." It means a lot to you. That same zeal that you have, pia ningependa kuwa urge vijana na mi mwenyewe pia. If you like something, just do it over and over again. Don't get tired of whatever you're doing. You might not see the results right now. Results take time. Yeah, you'll be doing things now, but the results, you'll see them in 2 years. But don't stop. Just do it. You love it, do it. Do it out of passion. And then with passion, money will come. I know. I know we want money, but let us have the passion. Let us have the routine. Let us have the discipline. So thank you so much, Elia and the team. It's been amazing talking to you. I look forward to the responses that we'll get from the viewers, and if there's further questions they have, they can always ask me, and they can follow me on my social media platforms.
Actually, we give them.
I'm on, I think, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter. Kuna gani ingine?
Young Generation, Snapchat.
Snapchat sijaingia. Snapchat, Snapchat nimekataa.
Yeah. Telegram, kuziko nyingi, yeah.
Telegram is there, but all the social media, I'm present, and there's a reason why I'm present.
Yes.
I want people to see what we're doing.
Yeah.
Yeah, and especially the young youths who are there. We want to inspire them. We want to get feedback from them. So you can find me on my social media accounts, Abdirahman ANZA Fresh. Just type it, you'll see it, whether it's Instagram, whether it's TikTok. Come, show us some love. Thank you so much. Be blessed.
Sawa, see you on our next episode from Team Tubonge Bila Kiki. Tunawapenda sana. Niliwaambiaga hapa ni kufundishana, kuelimishana, kusaidiana na kujengana kiimani. So keep subscribing, endelea kuambia jirani yako. Niliwaambia ujumbe labda si wako, lakini kuna mtu mahali anafaa apate ujumbe hii. So see you on our next episode from Team Tubonge. Tunawapenda sana. Thank you.